Hebu twende huku.
Sisteli, tuchukue bajaji, jua linawaka linachoma Sisteli.
Bajaji ya nini wewe ulizaliwa na bajaji wewe? Acha kupenda kujiendekeza, acha kujiendekeza. Tena Mwenyezi Mungu akakuumba vizuri tu mdogo wangu. Maana mdogo wangu mrefu kama koto ya jini, tena jini mwenyewe jini mahaba. Alikuumba Mwenyezi Mungu mrefu na miguu mrefu ili mradi utembee. Bajaji za nini wewe? Hebu acha kujiendekeza, tondoke huku.
Sisteli, nakuwa naumia hivi. Jua linawaka linachoma machoni.
Najua linachoma mdogo wangu. Acha tu wadada wapende kaka wenye magari. Jua linachoma. Hey.
Sisteli.
Wewe. Yaani unapenda kujiendekeza? Huku kijijini. Sio mjini huku. Twende kama una handsome boy wangu. Hey.
Lakini unajua nini Sisteli? Kama unamsaliti shemeji hivi nyumbani.
Kwa hiyo mimi ndo nisiwe na vitu vizuri. Shemeji yako wewe nyumbani unaona jinsi alivyopauka kama sado la viazi. Nampeleka wapi? Mimi mwenyewe nataka vitu vizuri bwana. Mwanamume ukimwangalia anaangalika.
Sisteli, Pungasese, unanipeleka huko ana chenji.
Mimi hawana change, hawana kimpango wake, sio shida zangu. Ili mradi tu mwanaume awe mzuri. Na yule mwanaume mzuri kanishika mdogo wangu, kajua kunishika moyo wangu. Yaani kama namuona yule mwanaume alivyokuwa mzuri jamani, huyu hapa.
Pungasese, Pungasese, unanipeleka kwa king'asti.
Sio king'asti bwana. Sio king'asti, wewe ndo kamuone huko. Hata wewe mdogo wangu, nachotaka kukushauri, jitahidi tena ushushupae kweli kweli. Unapotafuta mwanaume, uzae na mwanaume mzuri. Si unaona ndugu zetu wale, mama zetu wadogo.
Ah, usiniletee habari hizo Pungasese, nisikilize. Mimi nizae, niwe na mchumba, yaani ninyonyeshe.
Kwa hiyo wote kwa uzai. Wewe mwanamke lazima utazaa. Na jitahidi, nakwambia tena na sikusisitizia tena.
No.
Unapotaka kuzaa na mwanaume, jitahidi uzae na mwanaume mzuri. Mdogo wangu wewe ulipokuwa na shepu kama nyumba ya udongo, utakuja kuniaibisha. Mtoto anabidi akizaliwa mtoto awe mzuri. Oho.
Usiniletee michongo hiyo Pungasese, unanizingua bwana. Mimi nanyonyeshaje?
Ah.
Mimi nazaa, mimi baharia.
Na kauchi tena. Sijui ndo hapa.
Ina maana Sisteli hauna uhakika.
Kelele bwana wewe, ngoja nimpigie nimuulize. Halo baby. Nimefika hapa kuna baa inaitwa Ndevu Bar. Sasa sijui ndo hapa. Ndo hapa eh. Haya sawa. Twende huku, acha kushangaa. Twende.
Mazingira fulani hivi amazing hiyo.
Yule pale.
Pungasese, mbona anakunywa maji mawora?
Pengine anayotia utajuaje? Alafu yule kama rejeta anakunywa maji yule. Twende, twende.
Ah, hapa nitapata mitungi kweli.
Upunguze kilomolomo hapa.
Oh, shemeji. Oh my God.
Wewe na kilomolomo wewe. Vipi baby, nimekawia au?
Yaani mama la mama umeniweka umekawia.
Pole pole pole.
Huyu nani?
Shemeji, mimi naitwa Saphynash mdogo wake Pungasese, kama unavyoniona Mnyamwezi nimekula kodi za kwenda. Alafu mimi kitaani ndo Mnyamwezi peke yangu ninayetingisha mtaani. Alafu shemeji, unajua nini? Umekula suti, yani kama unaenda kuvunja kamati, yani umependeza, afu kama hujapendeza naikubali afu naikataa hivi, naikubali afu naikataa hivi eh.
Betri limeingia kutu. Makubwa kilobwanika, makubwa kilobwa. Mdogo wangu huyu mzoee tu, mwezi mchanga huyu. Azipo vizuri kichwani.
Aha.
Kama vipi shemeji, story baadaye, story baadaye. Tunatakiwa tunywe, tule, tu enjoy life, au sio?
Mwezi mchanga huyu nimekwambia mzoee baby.
Mudumu alete mabiere, machipsi, manini, to enjoy life.
Mbona mdogo wako anaongea sana?
Achana naye bwana. Niambie baby.
Eh. Utasema kala kaseti.
Mzoee tu, akili zake ziko vizuri.
Oh, kiepe. Hichi kiepe ndo kimetoka jikoni eh. Oh my God. Kiepo. Asante sana. Hii ndo pilipili. Kwa kizungu inaitwa pai pai. Pai pai.
Baby, hebu subiri kwanza mara moja nakuja.
Oh my God.
Ah, sawa, ondoa shaka, ondoa shaka.
Wewe Saphynash, hem ngoja kwanza njoo.
Oh my God.
Twende.
Sister.
Njoo kwanza kwa mara moja.
Still kama unanikata hivi.
Twende, twende. Twende, njoo, njoo. Wewe Saphynash mdogo wangu, mbona unakuwa sio mstaarabu wewe? Mbona una ustaarabu wa chooni?
Nimefanya nini Sisteli Pungasese?
Tangu mwanzo nakwambia, tangu tunatoka nyumbani nilikwambia ukija hapa sitaki upige pige kelele ujifanye wewe muongeaji mjuaji. Nimekwambia yule kaka wa watu mstaarabu ule sio Mswahili, hajazoea Uswahili Uswahili. Sasa wewe unajitia mpana mapana 60 kama dela la mama mjamzito.
Sisteli, umenileta hapa nini? Natakiwa nile, ninywe, yani kiepe kinapoa kule, unanileta choo bingo nini? Unaongea sana Pungasese, unaongea, unaongea.
Usitaki kuniharibia. Huyu bwana anajua mimi niko single, anajua mimi sina mume. Sitaki uniharibie. Unataka kununulia kila kitu, wewe uliweka hela pale.
Me, I don't have money.
Unataka tena kaka watu siku nyingine asiniite. Unavyojifanya maalum. Unavyojifanya maalum kama umekaa meza kuku kwenye sherehe za muungano.
Baridi tuondoke.
Sitaki mambo yako. Yule kaka watu sio Mswahili.
Baridi.
Usije ukaniharibia mambo.
Baridi. Baridi.
Oho. Umenielewa? Mdomo ufumbe. Twende. Baby, nilienda chooni.
Sawa, hamna shida, hamna tabu.
Hichi hapa kiepe hichi kinatakiwa kipate bia. Au sio? Kwa hiyo lazima niagize bia. Mhudumu.
Ana kilomolomo sana.
Yeah. Mambo ya biere. Haya ndo maisha yetu. Nipate biere nini na enjoy life. Alafu natakiwa unipe 100,000 au 50,000 ili nikavimbe mtaani nionekane na mimi na shemeji na mapesa.
Yaani shemlake, ondoa shida, ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Hapa sijatembea na hela, ila nikifika nyumbani nitakutumia kwenye simu.
Hauna nini? We mbona unaniletea hizo? Mbona unaniletea mambo ya kikolo babu? Nigei hapo, nigei hela mimi sielewi ujue mshikaji wangu.
Baby, Pungasese, alafu mdogo wako mbona anaonekana ana jeuli, ana kiburi?
Shemeji yangu maskani huwa ananitoa.
Mbona mnanichanganya siwaelewi?
Baby, baby.
Shemeji gani we?
Naona huyu kifurugobe uso wakobe kasha haribu mambo hapa. Hebu wewe Saphynash inuka twende nyumbani. Twende nyumbani, sitaki ongea chochote.
Mbona mnanichanganya siwaelewi?
Ushanikoroga, ushanifukunyulia mambo. Mimi mwenyewe unanijua nimezaliwa Manzese, kitovu changu kimezikwa Mwananyamala. Twende nyumbani.
Mimi nakula kiepe na kunywa biere nini una
Twende nyumbani. Twende.
Sisteli.
Baby, twende, sitaki za nini? Twende huko. Shenzi, shenzi.